Shughuli za biashara huko Kitengela zilitatizika baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wahuni kuvuruga maandamano ya wachuuzi kufuatia ubomozi wa vibanda kando ya barabara, hali iliyosababisha uharibifu wa mali na uporaji. Maduka kadhaa yaliibiwa na mali kuharibiwa. Wahuni hao pia waliwashambulia waandishi wa habari. Viongozi wamekosoa vurugu hizo, huku wasimamizi wa manispaa ya Kitengela wakiwahakikishia wachuuzi hao kuwa usalama utadumishwa, huku wakiwasihi kuhamia soko jipya lililojengwa hivi majuzi.
Na ni watu wengi sana wanaumia. Tunadhulumiwa na venye economy ni mbaya, na hao watu hawana kitu ya kukula, hata tunashindwa watu wataenda kukula wapi, ama mtu atalipa nyumba aje?
Hakuna hawker ametuletea shida. Shida ni goons. Tumewatambua, tumetoa onyo, hawezi tufanyia vile walifanya the other day. Nataka nihakikishie watu wote wa Isinya sub county ama Kitengela, usalama iko ya kutosha na hakuna mtu atatoa vitisho.
We have enough space in our market, 653 slots, empty slots. We are going to issue them, to reissue them to those workers who are selling on our roads.
Hii ofisi ni ya utumishi kwa wote. Hii ofisi ya machifu haikafaa kuingiliwa kwa sababu iko mbali na serikali ya kaunti.